Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Katika kipindi kilichopita tulieleza historia ya Nabii Allah Ibrahim pamoja na watoto wake na wake zake, alayhimu wa ala nabiyina salatu wassalam. Tukaona walivyopatikana watoto wawili Ismail na Ishaq, ambao wote vile vile walikuwa ni mitume. Ibrahim ndiye aliyeijenga Al-Kaaba katika kisa maarufu kilichosimuliwa katika Qur'anul Karim, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail, yeye pamoja na mwanawe Ismail ndiyo walonyanyua kuta zake nyumba hii ambayo kila mwaka Waislamu wanakusudia kwa ajili ya kuitembelea ili kufuata amri ya Mwenyezi Mungu inayosema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Na alifuata amri nyingi tu Ibrahim za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo aliamrishwa na akazitekeleza. Kwa hiyo kwa imani yake Mwenyezi Mungu anamsifu, anasema inna Ibrahim kana umma. Ibrahim huyu mmoja alikuwa ni umma, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mcha Mungu, alikuwa na imani. Sifa zote hizi ndo maana ya umma. Anapewa nafasi yeye mmoja tu. Kwa kweli sifa zake kwa kuwa kaamrishwa na akaitika. Angalia katika sura anasifiwa tena, anasema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Kumbuka alipopewa mtihani Ibrahim na Mola wake, mtihani huo wa mambo fulani fulani, na yeye bila ya kusita faatammahun, akatimiza. Qala inni ja'iluka linnasi imama, kwa kutimiza kwako ewe Ibrahim, mimi nitakufanya kiongozi na imamu kwa watu. Qala wa min dhurriyyati, ya Rabbi, na vijana vyangu nitavovizaa na watoto wangu. Qala la yanalu ahdi dhalimin, ahdi yangu haiendi kwa watu mazalim. Wale watakaokiuka amri zangu hawatojifananisha na wewe katika kutii na kufuata, hawatokuwa ni wenye kuzipata radhi zangu abadan katika watoto wako. Basi mambo miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtihani Ibrahim na akayatimiza, kama tulivyoona, amtupe mtoto wake na mama yake au mke wake Ibrahim katika jangwa ambalo la zar'a fihi wala ma wala shajar, jangwa la Maka. Mwenyezi Mungu amemwamrisha akaitikia. Ndo alipoulizwa na mkewe, biman liman tatrukuna, unatuachia nani? Kasema atrukukum lillah, Allahu amaraka bihadha, je, Mungu ndo alokuamrisha ufanye haya? Qala naam, Mwenyezi Mungu ndo alonaamrisha kuyafanya haya. Bibi Hajar kasema idhan lan yudayi'ana Allahu abadan, kama Mungu kakuamrisha utuache hapa, kwa hiyo hawezi kututupa kabisa, Mwenyezi Mungu atatutunza. Na kweli aliwatunza, na maji yakatoka kiajabu, na akanywa mama na mtoto, na wakawa na maisha pale pale mpaka kukua kwao. Wakaja wakaijenga Al-Kaaba na baba yake, ambayo leo tunaitembelea katika kila mwaka wa Islamu, nguzo miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Ibrahim alisimama sehemu ambayo ilikuwa nafasi kwake yeye kuitengeza uzuri Al-Kaaba. Sehemu ile ndiyo tunayoita leo makamu Ibrahim, yani sehemu alosimama Ibrahim.
Na vile vile kulikuwa na Hijru Ismail, jiwe la Ismail, sehemu alokuwepo Ismail. Zote hizi zipo katika Al-Kaaba. Unapozunguka Al-Kaaba kuna sehemu inaitwa Maqamu Ibrahim, yani masimamo ya Ibrahim. Pale ndipo aliposimama Nabii Ibrahim, akawa anaweka jiwe hili akiweka lengine juu yake na kujenga. Utashangaa, mbona ni sehemu mbali kidogo na Al-Kaaba? Naam, ile ni sehemu ambayo ilikuwa karibu sana na Al-Kaaba. Kama tunavyomwona fundi anapotaka kujenga lazim awe karibu na jengo, lakini makamu Ibrahim iko mbali kidogo na Al-Kaaba. Kwa nini? Naam, pale ilivutwa kidogo ikasogeshwa nyuma kidogo kidogo kidogo, kwa sababu ya hali ya tawaf, watu wanaozunguka pale. Kwa hiyo ile ndiyo makamu Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na ni sunna unapotembelea Al-Kaaba na kufanya tawaf uende katika sehemu ile ukasali rakaa mbili. Mwenyezi Mungu anasema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ibrahim baada ya kazi zote alizotumwa na Mwenyezi Mungu, alimtuma ibn ammi wake au ndugu yake Sayyiduna Lut alayhi salam kwenda kufanya dawa katika mji mmoja unaitwa Sadum au wanauita Al-Mu'tafikat. Vijiji hivi viko katika upande wa Palestine, katika sehemu inayoitwa Bahrul Mayyit au wanaita kwa Kiingereza Dead Sea. Hii ndo sehemu ambayo walikuwa wanaishi kaumu Lut. Ibrahim siku alipokuja kubashiriwa habari ya Ishaq, tayari Nabii Lut ilikuwa kishakuwa mtume na tayari ilikuwa kishaanza dawa, na dawa alizokuwa akifanya ni dhidi ya watu ambao ibtada'u alfahishata ma sabaqahum ahadun min bani Adam, walizua uchafu wakazua na madhambi ambayo hakuna binadamu yoyote aliyewahi kuwatangulia katika uchafu huo. Wao ndo wa mwanzo walioanzisha balaa hii, wao ndo binadamu wa kwanza walioanzisha. Ikiwa Qabil ndo binadamu wa kwanza aloua na Habil ndo binadamu wa kwanza alouawa, Qaumi Lut ndo binadamu wa kwanza walioanzisha madhambi haya na maasi haya. Maasi gani? Walikuwa wakiendeana kwa shahawa na mapenzi, wanaume kwa wanaume, wakitosheka kabisa kwamba wanaume ndo wanaotoshelezea sisi wanaume na wanawake wanawatoshelezea wanawake wenzi wao. Ibtada'u alfahishata ma sabaqahum biha ahadun min bani Adam. Walipokuwa wanafanya machafu haya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakemea kabisa kabisa matendo machafu kama haya. Na unapoona ardhi waliokuwa wanaishi juu yao wameanza balaa kama hizi, idha iktafa ar-rijalu birrijali wan-nisa'u bin-nisa'i, watakapotosheka wanaume kwa wanaume wenzi wao kimapenzi na wanawake wakatosheka na wanawake wenzi wao kimapenzi, falhayatu fi batni al-ardi aula min hayati ala wajhi al-ard, basi maisha chini ya ardhi ni bora kuliko maisha juu ya ardhi, kwa uzito na machafu ambayo waliyafanya kaumi Lut. Mwenyezi Mungu hakutaka kuwaadhibu. Kwanza akawapelekea mjumbe na mtume mwenye kuwatanabahisha kama hawajui kwamba haya ni miongoni mwa makosa makubwa Mungu anayachukia. Mwenyewe anasema wama kunna muadhibin hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu viumbe wetu mpaka tuwapelekee mjumbe. Mjumbe ambaye ni mtume awaeleze ubaya wao na awaoneshe njia ya kurudi nyuma, awaambie kwamba mtakapotubu Mungu atasamehe dhambi zenu, na haya matendo mnayoyafanya ni matendo machafu, kwa hiyo acheni mara moja. Wakifuata sawa, kama hawatufuata sasa yanakuja mengine. Sasa Mwenyezi Mungu akampeleka Nabii Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Lut, watu wengi siku hizi au hata siku za zamani wanapozaa watoto wao utaona wanawaita majina ya mitume wote, lakini Mtume Lut hujawahi kusikia mtoto kazaliwa anaitwa Lut, kwa kuwa watu wengi wanadhani kwamba Lut ndo alikuwa akifanya matendo machafu haya.
Hasha wakalla, Lut bari'un kulla al-bu'di min hadhihi al-a'mal. Lut yuko mbali, bali yeye alikuja kuyapiga vita matendo haya, lakini kwa watu wake ambao alikuwa ndo anakwenda kuwafanyia dawa, kwa matendo walioyafanya, mpaka ikawa ni uzito kwa wanadamu leo kumuita mtoto Lut, wakidhani kwamba nikimuita Lut huyu atafanya vitendo vya qaumi Lut. Abadan, Lut ni nabiyun min anbiyaillah, tena alofanya kazi kubwa, isipokuwa vitendo baadhi ya watu wake ndivyo vilivyomchongea mpaka jina lake leo watu wanalikimbia. Lakini mwite mtoto wako Lut, wala hakuna matatizo yoyote, wala hakuna ubaya wowote, lakini watu tu wanaogopa kwa ubaya wa vitendo vya kaumi zake walizokuwa wakifanya. Lut akaanza dawa, na dawa ilikuwa nzito mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walutan katika Suratul A'raf aya 79, walutan, mkumbukeni Lut, idh qala liqaumihi, aliposimama akawaambia jamaa zake na kaumi wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Jamani, vijana wangu, watu wangu, mbona mnafanya machafu, machafu ambayo hakuna yeyote alowahi kuyafanya kabla yenu machafu haya. Ina maana nyinyi ndo wa kwanza kuanzisha vitu kama hivi. Na uzito wa kuanzisha jambo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, yeyote mwenye kuanzisha jambo zuri katika Uislamu, basi watu watakaoiga, watu wale watapata thawabu na yeye atapata thawabu kwa kuwa ndo muasisi wa kitu kile kizuri. Na vile vile man sanna sunnatan sayyi'a, mwenye kuanzisha jambo baya na sunna mbaya na mwendo mbaya, watu wakaiga mwendo ule aloanzisha, vile vile atakuwa na fungu kwa kuwa watu wameiga, na kila wakiiga ndo wanavyopata na yeye mzigo wa madhambi, kwa sababu yeye ndo mubtadi, yeye ndo muassis wa jambo lile. Sasa Lut anawaambia kaumi zake, atatuna alfahishata, mnayaendea machafu, mnafanya vitendo viovu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna kiumbe yoyote alokutangulieni kufanya vitu kama hivyo. Innakum latatuna arrijala shahwatan, hakika nyie mnawaendea wanaume kwa mapenzi na matendo machafu na mashahwa yalojaa katika nyoyo zenu. Min duni nisa, mnaacha wanawake ambao Mwenyezi Mungu kakuumbieni nyie. Wanawake wameumbiwa wanaume na wanaume wameumbiwa wanawake. Mwenyezi Mungu anasema hunna libasun lakum, hao wanawake ni vazi kwenu nyie wanaume. Wa antum libasun lahun, na nyie wanaume ni vazi kwao wao wanawake. Kwa nini Mwenyezi Mungu anawafananisha wanaume na wanawake na nguo? Tizama, nguo ina sifa mbili. Sifa mbili au sifa tatu katika nguo ndo muhimu. Sifa ya kwanza wanasema athaubu yujammiluk. Kwanza nguo inakufanya unakuwa mzuri, unakuwa smart kwa kuwa umevaa nguo. Nipe habari, ingekuwa sisi hatuvai nguo leo, binadamu tungekimbiana barabarani. Lakini kwa sababu ya kuvaa nguo tunaonekana wazuri, tunaonekana watu wenye heshima, tunaonekana wasafi kwa sababu ya nguo tu. Sifa ya kwanza hiyo, yujamiluk, inakupa uzuri nguo unapovaa. Na sifa ya pili ya nguo, annahu yasturuk, nguo inakustiri, inakustiri. Kwa kuwa unapokuwa umevaa nguo umestirika. Sasa ukiwa umeoa, ina maana kwanza umestirika, kama ukivaa nguo umestirika. Na ikiwa umeoa vile vile unakuwa mzuri kama vile ulivyokuwa umevaa nguo unakuwa mzuri. Hizi ni sifa mbili muhimu ambazo nguo inazo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawafananisha wanawake kwa nguo na wanaume kwa nguo, akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, hao ni wake zenu ni mavazi, na waume zenu nyie wanawake ni mavazi kwenu nyie. Hapa inaonyesha kwamba kama mtu hajaoa Ni kama ambaye hajavaa nguo kwa kuwa hajastirika, wala hajakuwa ni mzuri kwa sababu sifa ile ya nguo hajaivaa, akapata ile stara yenyewe na uzuri wenyewe. Kwa hiyo mnaacha wake zenu ambao Mwenyezi Mungu kakuumbieni. Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, nyie mupate kutulia, mupate utulivu. Wanaume wanatulia kwa wanawake na wanawake wanatulia kwa wanaume. Leo mnafuatana wanaume kwa wanaume, mnafanyiana machafu haya. Innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun, nyie ni watu mumechupa mpaka katika dhambi. Yani israfu hapa mpaka ya madhambi. Watu wengine wanafikiria israfu ni ya kula tu au ya kuvaa au ya kutumia tu, bali dhambi pia zina israfu zake. Maanake mtu umebobea katika fani ya dhambi, wewe umekuwa kima katika dhunub, sio mara moja, sio mara mbili, imekuwa ni system ya life yako, ndo maisha yako unavyoishi wewe. Maasi na madhambi na kila aina ya mambo machafu imekuwa ni system sasa. Musrifun, qaumun musrifun, watu mnafanya israfu. Nini jibu lao? Sikiliza jawabu lao. Wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Walikuwa wakiwafanyia maskhara wale wasiofanya na Lut. Akamwambia, mtoeni bwana Lut, huyu msafi kishasafika huyu, watoeni katika kijiji chetu watu hao, hakika wao ni watu wasafi, sio kama sisi. Manake wanakiri kwamba sie wachafu bwana. Ndio sawa sawa tunapoamrishana bwana, twende tukasali. Ah, nenda kasali wewe uende peponi, mimi nitaenda motoni bwana. Wanakiri katika nafsi zao. Na mtu anajiona mbabe anaposema haya, anajiona kasema vizuri, anajiona kasema, anajiona mume kwa kuwa katamka maneno kama haya. Haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu lao angetuonesha tu ukali wa adhabu ulivyo, angetuonesha tu uchache wa ile adhabu yake, basi tusingeweza kusema maneno mabaya kama haya. Faanjainahu wa ahlahu illa mraatahu. Kaambiwa Lut, maadamu hawa hawataki kukusikiliza, basi tunawaletea adhabu. Luti kanadi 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 tena na tena, lakini matokeo yake anasema mtoeni Lut bwana shekhe huyo. Ndio qaumun yatatahharun, unasun yatatahharun, hawa wasafi hao watoeni katika miji yetu, watoeni. Ikawa wanatoka watu kundi zima wanakwenda zao mathalan marikiti, wanaanza kupiga mduara kwa kufanya machafu. Yani mwanamume huyo anakuwa nyuma ya mwanamume mwenzake, na alokuwa nyuma yake kunakuwa na mwingine. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya machafu haya, fahishatan ayanan tahta dawi shams, tena mahala wazi kabisa, na anayepita badala ya kuwakemea na yeye anaunga laini ile, anaendelea na machafu. Na baya zaidi, mke wake Nabii Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa akienda akiwaeleza hawa watu wachafu kama kuna mwanamume yoyote kaingia katika nchi ile ambaye bado hajaonekana, anawapa habari ili wapate kumwandama, wapate kujua naye vipi katika starehe. Kazi nayo ilikuwa kama hiyo. Yeye alikuwa hafanyi machafu, lakini kazi yake yeye anasaidia katika uchafu ule kwa kupeleka habari labda, au kwa kuwaonesha katika njia, akawa hayuko katika dini ya Nabii Lut wala hafuati zile amri, hayuko katika mwendo wa Nabii Lut. Maana yake adin, maana ya ile system ya maisha. Ikawa uchafu unaenea katika nchi pale vijiji vya Sadum katika Bahrul Mayit. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipoona wamekithirisha, wakikaa katika nadi zao zile, nawadi ni katika vikao vyao mahsusi ambavyo wameviandaa kwa ajili ya kukaa tu pale. Wakikaa pale, wakazi yao kufanya tabia mbaya kama hizi, kuingiliana wanaume kwa wanaume na wanawake wakitosheka kwa wanawake. Luti hakusikilizwa hata neno moja. Ikabidi sasa anatafuta njia nyingine kutoka kwa Mola wake Azza wa Jalla. Basi Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Hud, aliwapeleka malaika wawili au watatu, Jibril na Mikail na Israfil alayhimu assalam. Ndio siku ile walipopita wakambashiria Sayyiduna Ibrahim kwamba atapata mtoto Ishaq. Akamwambia, ma khatbukum ayuha almursalun? Qala fama khatbukum, sasa mmekuja lengo lenu nini? Wakamweleza wazi wazi, lengo letu sisi tunapita tunakwenda kwa watu wa Lut ambao wamekithirisha maovu na machafu, ili tupate kuwaadhib kwa kuwa hawakumsikiliza Nabii Lut alayhi salam. Ibrahim akaanza kushtuka, mnaenda kukiangamiza kijiji cha Sadum? Akasema naam. Araaitum law kana hunaka 300 mu'min ahlaktumuha, je, kama kuna waumini 300? Inasemekana kijiji hiki kulikuwa na watu zaidi ya 400, katika riwaya zaidi ya watu 4000 walikuwa wanaishi katika kijiji hiki, mtume wao akiwa Lut. Je, kama kuna waumini mtaangamiza? Akasema ndiyo, tutawaepusha waumini, lakini wale waliokuwepo tutawaangamiza. Kama kuna waumini hatuwezi kuangamiza waumini. Je, mpaka 10? Hata 10. Je, mmoja? Hata mmoja. Basi Ibrahim akasema inna fiha Lutan, yuko Nabii Lut, msimwangamize Nabii Lut. Akasema nahnu a'lamu biman fiha, sie tunajua alokuweko huko. Lanunajiyannahu wa ahlahu illa mra'atahu, tutamwepusha na adhabu hii Nabii Lut, yeye na wale walomwamini. Alikuwa pamoja na binti zake wawili ambao walikuwa mbali na machafu haya, isipokuwa mke wake. Basi wakaingia katika mji wa Sadum. Wakiingia tu, mwanawe Lut wa kike akawaona wale wageni, wakauliza, wako ni malaika, wako katika sura ya wanadamu. Wakauliza, je, vipi mji huu, sie ni watu wageni na hivi na hivi? Akaambia, haya, ala rislikum, hapo hapo mlipofika simameni hapo hapo, kwanza nikatizame kwa baba yangu nimpe habari, kwa sababu mji huu hatari, hawaoni mwanamme isipokuwa watampapia na kumwandama kwa machafu. Mtoto akatoka mpaka kwa baba yake akasema, ya abati laqad raaitu unasan rijalan ma raaitu ahsana minhum wa inni akhsha alaihim alfitna min qaumik, baba wako watu wameingia katika mji huu, sijaona wazuri kama wao wa sura na maumbile yao, na mimi ninaogopa hili ndilo linalofitinisha watu wako, wasije wakafanyiwa mabaya, ni wageni hao. Luti akatoka haraka haraka akaingia katika mahali walipokuwepo wageni hawa, akawaona wageni watatu. Walipoamkiana na Nabii Luti akawaambia, jamani, ukhruju, na kuombeni, piteni na kazi zenu mlizotumwa, au kama mna mambo yenu mnataka kufanya msifanye katika mji huu. Fa inni lam ara qauman, kwamba mimi sijaona watu wachafu zaidi kwa vitendo kuliko watu hawa. Qaumun jufata alqulubi qusata alakbad, hawa ni watu waovu mno, vitendo vyao vichafu. Malaika wanasikiliza tu, na walikuwa wamepewa amri kwamba musiadhibu mpaka musikie mtume wao mwenyewe akishuhudia juu ya uchafu wao. Luti anashuhudia hapa sasa, sijawaona watu wachafu kuliko watu wa mji huu. Malaika hiyo wakahesabu ya kwanza. Akarudia tena Lut, sijaona wachafu kama watu wa mji huu. Malaika wakasikiliza tu. Akarudia tena mara ya tatu, jamani, na kusihini, huu mji huu haukaliki, watu waovu. Hapo waliposema jambo la tatu, wakawambia usijali, sisi ni wageni na tutaondoka tu baada ya muda. Basi akawachukua mpaka nyumbani kwake. Wako katika nyumba yao. Nabii Lut mke wake alipowaona wale wageni tu, huyo akatoka mbio kenda kwa jamaa waliokuwa wanayafanya machafu. Hapo akaanza kuwaambia, ya jamaa, inna fi baiti Lut rijalun ma raaina ahsana minhum wujuhan, nyumbani kwake Lut jamaa Leo kumekuja watu hatujaona warembo na wazuri kama hao, twendeni haraka tukaangalie na wao vipi katika haya tunayoyafanya. Wakaondoka jamaa, hawatajii mwanamme, lazima watahangaika kumtafuta. Wakatoka katika nawadi wakaenda mpaka nyumbani kwa Nabii Lut alayhi salam. Lut akapata habari kwamba jamaa wako nje huko, wanataka kupata na wao wanaume hao wageni waliokuja kufanya nao mapenzi, ili waone na wao dhauki yao katika machafu vipi. Pale pale Nabii Lut akafunga na milango. Mwenyezi Mungu anasimulia katika sura Hud kisa hiki, anazungumza, anamwambia Nabii Lut, walamma jaat, anamwambia Mtume, walamma jaat rusuluna Lutan sia bihim wadaqa bihim dhar'a, alipokuja mtume wetu Lut, sia bihim wadaqa bihim dhar'an waqala hadha yawmun asib, walipomjilia Nabii Lut kwa ajili ya kuwataka wale wageni wake. Walamma jaat rusuluna, wale mitume wetu ambao ni Jibril, Israfil na Mikail, walipokuja kwa Nabii Lut alayhi salam, sia bihim wadaqa bihim dhara, hapo akaanza kubabaika Lut, wageni wangu watafanyiwa machafu hawa, wageni wangu niwaeke wapi mimi, niwastiri wapi mimi? Akawaambia jama, ma raaitu nnasa, sijaona watu akbaha min haula, waovu kuliko hawa. Jamani, tafuteni njia. Sia bihim wadaqa bihim dhar'a waqala hadha yaumun asib, leo hii ni siku nzito mno, ni siku nzito mno kwangu, niwaeke wapi, niwafichie wapi hawa mpaka jamaa wasiwaone. Na jamaa tayari wameshapata habari kupitia kwa mke wake Lut alayhi salam, wameshapata habari, wako nje ya nyumba wananadi, Lut, tunawataka watoe, watoe, tuangalie nao testi zao katika haya tunayofanya vipi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatueleza zaidi yaliyotokea katika hali kama hii, nini kilichofuata katika kipindi kitakachokuja. Kwa hiyo insha Allahu Taala tutege masikio tuone tabia kama hizi mwisho wake ilikuwa nini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu yaghfir lakum watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum.